Safi, hali
Safi, unaenda kucheza Singida Big Stars.
tunakwenda kushinda. Sisi tunakwenda kushinda kwa sababu target yetu ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tunapata point 3 mechi yote tunayocheza kwa jasho na damu. Tunautaka ubingwa. Tulimwazima tumtane ubingwa wetu. Tulimwazima. Safari ya sahau. Safari ya sahau. Sisi tuna vitu viwili. Tunataka ubingwa wa Tanzania bara, tunataka kufika nusu fainali ya klabu bingwa. Na hiyo ndio target yetu. Lakini tunataka tukapita malengo, tunataka tukafika fainali.
Singida kuna Meddie Kagere ambaye alishawahi kucheza Simba pamoja na Serge Pascal Wawa. Hawa wachezaji hawezi kuwa tishio kwako labda ambao labda wanaijua timu yako vizuri?
Unajua ni hivi, Meddie Kagere na Pascal Wawa ni sawa sawa unapozungumza na gari la toleo la mwaka 2008 na gari la toleo la mwaka huu. Vitu viwili tofauti. Meddie Kagere na gari kama ni gari toleo la mwaka 2008 litaweza kukimbizana na gari lilotolewa juzi.
Unamaanisha nini kwa gai?
Maka wamechoka tayari, maka limechoka. Wameshakuwa kama scraper. Huku tuna watu wabichi kabisa pale nyuma. Midfield nzuri, forward nzuri, kama unavyoiona kina Okra wanakimbia kama kipepeo. Kama kipepeo. Sasa unaniambia habari ya Meddie Kagere, sisi tunakwenda kushinda. Tunazitaka point 3 kwa uvumba, kwa ubani, jua liwake, mvua inyeshe, jasho damu imwagike, lazima tukapate point 3, hatuna mjadala.
Vipi una wa Brazil wa Singida pa wanaupiga mwingi
Mimi sioni kama kuna Mbrazil anajua mpira akaja kucheza huku bwana. Umeelewa? Wale pengine wametokea hapa, wametokea Msumbiji. Unasikia? Ile tunasema ule uchafu uchafu wa Mleno alioacha pale. Mbrazil anakuja kucheza hapa kweli mpira? Mbrazil kabisa. Mbrazil kabisa anajua mpira aje kucheza hapa Singida. Japo kweli soko la mpira sasa hivi limekuwa ni gumu Ulaya, lakini hawezi kuja kucheza Singida. Tena Singida. Yaani wale ni wachezaji kama ni Brazil, basi kule kwao hata mpira hawajui mpira. Kwa sababu wanatoka Brazil huku tunasema wanacheza mpira. Umeelewa? Wala mimi wanitisha wa Brazil, tunakwenda kuwafunga. Simba in the first level, timu kubwa Afrika. Unapoizungumzia Simba, yani unapoizungumzia Simba, unaizungumzia Al Ahly, Mamelodi, unaizungumzia TP Mazembe, unaizungumzia Orlando, unaizungumzia Wydad Casablanca, unaizungumzia Etoile du Sahel. Sisi hatuko huko kama walivyo hao jamaa. Wao akili yao ni kuifunga Simba tu. Sisi mpira tushaachana nao. Mpira tushaachana wa mwaka 40 tushaachana nao. Sasa hivi sisi tunataka kama unavyoona sasa hivi brand ya Simba kwa watoto wa kike hela inaingia, huku inaingia. Brand tunaipandisha. Sawa? Target yetu ni kombe la klabu bingwa. Tunataka siku moja, tunawaambia kitu hicho, sio kwamba masiala. Tunataka siku moja kiongozi wa nchi akae saa 2 TBC Taifa akisema kesho mapumziko ya nchi. Kesho mapumziko.
kwa ajili ya Simba?
Wakati tayari nishafanya balaa, pengine nishainua kombe Misri au Nigeria, nishampiga mtu, mimi narudi na kombe. Tayari nishampiga mtu huko, kiongozi wa nchi anasema kesho mapumziko. La kuiba mpira ule unasema kombe la kuiba. Kwani mule namofika naiba? Mule naiba. Mule naiba namofika. Mule naiba. Mule naiba. Target zote ni kubwa. Unaona? Ukiangalia hata kiongozi wa Simba, CEO wa Simba, amechaguliwa CAF. Sio kitu cha kawaida hicho. Sawa? Sio kitu cha kawaida.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.